Waraka kwa Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Na maandiko yanasema alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alielewa mazingira alionayo ndani. Aliandika ni Yakobo, lakini anaongelewa hapo ni Eliya. Eliya alielewa ya kwamba mimi ndani yangu nina uungu. Sasa wakati wafalme wanatawala kinyume na Mungu, yeye Eliya akasema hapa sitaweza kuendelea kumwachia huyu mfalme aanze kufanya vile anavyotaka. Akajua ndani yangu nina Mungu, na mfalme ana fedha, ana utajiri wa kutosha, lakini Eliya utajiri wake ulikuwa katika uwezo wa ulimi wake. Utajiri wake ulikuwa kwenye maneno yake. Kwa hiyo Eliya akasema hapa, kwa sababu hawa watu kwenye mji huu wanafanya vituko, nitatumia ufunguo wa maneno yangu mimi mwenyewe kufunga hii mvua isinyeshe, ili kuwe na adabu katikati ya watu. Kuna wakati unapokuwa kana wachawi wanajivuna ya kwamba wao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwako, tumia maneno ya kinywa chako kuwafunga katika ulimwengu wa roho, na ukiwafunga hawawezi wakainuka tena, ukiwafunga hawawezi wakatembea tena. Biblia inaonyesha kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 pale na kuendelea, maandiko yanasema Eliya alikutana na watu ambao walikuwa na miungu yao, walikuwa wakiomba miungu inatenda kazi, lakini alipofika akasema watu wote nikaribieni mimi, ijulikane leo Mungu wa kumwabudu ni upi. Akasema kuna Mungu bahari, pia kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wakasema andaeni sadaka. Wale jamaa wakasema hii umefanya vizuri sana. Wakaandaa sadaka, wakachinja ng'ombe, wakaweka kuni, alafu wakasema tumuombe Mungu tuone ni Mungu gani atakayeshuka atatenda kazi. Sasa kisa hiki unatakiwa kielewe. Kitu ambacho Eliya alikifanya kwenye kisa hiki, alifunga ile miungu yote ya bahari isitende kazi. Alafu alipoingia yeye akafungulia malango ya mbinguni yakashusha moto. Sasa nakupa taarifa gani leo? Eliya alichokifanya pia hata kipindi kile cha Ahabu ni kufunga ile miungu yote ya pale, alafu akafunga na yale maji, ile mvua ishushe maji, ili wawe na adabu. Na alipata adabu kweli kweli. Watu walikufa, watu waliokuwa jeuri wakafa. Leo natakiwa utumie mamlaka yako katikati ya maadui waliotamka kwa maneno mabaya ya kwamba huyu hataweza kufanikiwa tena, huyu hataweza kuendelea tena. Unatakiwa uinuke utamke kwa maneno ya kwamba wale walioniambia mimi sitaendelea, leo narudisha hayo maneno kwao wasiendelee, alafu mimi nianze kuendelea. Sema tena amen. Sema tena amina, mwana wa Mungu. Kwa hiyo natakiwa utumie maneno hapa. Hatutumii ndumba, hatutumii rizi. Maana yake uchawi wa mwamini upo kwenye maneno yake. Hata mchungaji Mkwama mbona muona hapa, yani sina kitu kingine ambacho najivunia, najivunia maneno yangu mimi mwenyewe. Maana yake nikitamka jambo linakuwa sasa hivi, na nikiongea kwamba hili jambo linatokea kwako, linatokea saa hiyo hiyo. Kwa hiyo adui anaelewa kinachoendelea. Sikiliza nikwambie mwanangu, ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 118 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, maandiko yanasema watu walimtokea Daudi wakati akiwa anaumwa, ana mateso makali, wakasema hautapona wala hutaendelea kuishi. Daudi akasema mimi sitakufa bali nitaishi, alafu nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Alipotamka maneno haya, maandiko yanasema Daudi aliendelea kwenye maisha yake, na maandiko yanasema alilala katika uzee mwema, wala kupata dhara lolote lile, kwa sababu alijua kutamka kwenye kinywa chake. Wakati wanadamu alitamka mabaya, yeye akageuza yale mabaya akatamka mema. Wakati watu walisema utakufa, yeye akasema mimi sitakufa, bali mimi nitaishi, kwa sababu alitambua mamlaka ambayo iko ndani ya kinywa chake. Leo nataka nikupe habari njema ya kwamba Mungu ameweka mamlaka kwenye maneno ya kinywa chako leo. Najua kuna mababu waliotamka.
Watu walitamka mabaya, leo tunasimama kwa maneno ya kinywa chetu ya kwamba hayo hayatatupata sisi, labda yawapate wao kwa jina la Yesu. Daudi akasema sitakubali, bali mimi nitaishi, alafu nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Kuna watu walitamka ndoa yako itakufa, lakini leo tunageuza kwa jina la Yesu ya kwamba ndoa yangu haitakufa tena, bali itaishi kwa jina la Yesu na itasimulia matendo makuu ya Bwana. Shetani alificha hili neno, leo nimelifichua kwako. Walitaka ukae kimya, leo panua kinywa chako utamke kwa jina la Yesu, uongee kwa jina la Yesu, uongee kwa jina la Yesu. Ukitamka lazima itokee, ukiongea lazima itokee. Kuna waganga walisema ya kwamba huyu Mkwama hataishi tena. Nilipopata hizi habari nikasema mimi nitaishi, hakuna mtu yeyote wa kuniua. Nikasimama kwa maneno, nikatamka kwa maneno. Sikiliza nikwambie, ukikutana maneno ya wachawi usinyamaze kimya ukasema Bwana Mungu atajua. Hapana, unatakiwa uinuke kwa maneno, ufunge malango yao yasitende kazi. Hata siku ya leo kwa jina la Yesu tunafunga kila maombi ya wachawi, hayatatenda kazi tena kwa jina la Yesu. Tunafunga kila malango ya giza, hayatatenda kazi tena kwa jina la Yesu. Anayenielewa seme amina. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Elia akasema wajamaa bado hawajanielewa, akasema watu bado hawajanijua, wanajivunia miungu yao, wacha nifunge miungu yao kwa maneno. Akaenda akakaa kona, akasema Mungu nayeishi, hii miungu ya bahari naifunga leo, hata kama akiomba haitaitika tena. Wakaomba haikuitika tena, wakajichanja mpaka chala, haikuwezekana. Lakini alivyoinuka mtumishi wa Bwana, alivyotamka tu kwa maneno ikawa, na hata leo inaenda kutokea. Ile miungu ya babu yako tunaifunga, haitakuja tena kwako. Wale waliopiga dua zao leo tunafunga kwa maneno, tunakamata kwa maneno, haitatokea kwako kwa jina la Yesu. Bwana amekupa mamlaka, kinywa chako kina nguvu, maneno yako yana nguvu. Hata ukitamka mawili yanatenda na kutenda kazi, ukitamka matatu yanatenda kazi. Bwana anasema wewe ndani yako na uungu. Walitamka mabaya wakasema utaishi. Leo tunageuza, tunasema si bado tunaendelea, tunasema si bado tunaendelea. Tumia maneno ya kinywa chako, usiogope wale walioongea. Ya kwao yana mamlaka, ya kwetu ina uungu ndani yake, tukitamka yanatokea. Anayeelewa seme amina. Haleluya, haleluya. Yaani maneno ya kinywa chako yana mamlaka. Bwana anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda, kwa sababu ndani yako nimekupa mamlaka. Utakalofungua duniani hata mbinguni inafunguliwa. Leo lazima ufungue biashara yako kwa maneno, biashara yako inastawi kwa maneno, ndoa yako inatokea kwa maneno, unanyonyesha watoto kwa maneno, unavalishwa shera. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, usiogope. Aliokoka na mamlaka kubwa, yaani ni maneno tu, vitu vinatokea. Maandiko yanasema kwa imani Mungu aliumba vitu vyote kwa maneno. Na wewe leo tumia maneno kuumba picha yako ya kesho. Unatumia maneno kuumba uchungaji wako, unatumia maneno kuumba ndoa yako. Sikiliza nikwambie wewe, watu walisema hii familia ya Mkwama watu watakufa wote, hakuna atakayeishi. Nikasema kama ametumia maneno, na mimi natumia maneno ya kinywa changu, kwa sababu nao ufunguo. Nikasema kina Mkwama tutakuwa wachungaji na injili itahubiriwa na tutaishi. Hivi ninavyoongea wanapukutika wao, sisi bado tunaendelea, sisi bado tunaendelea. Wao wanazikana, sisi bado tunaishi. Daudi alikataa, na wewe kataa kwa maneno. Haleluya! Kuna jambo ambalo shetani amelificha, hataki utumie. Watu leo wakichezewa, anabunga bunga, anafumba mdomo. Haitakiwi bungae bungae, unatakiwa uinuke kwa maneno. Sema tena amen. Tikisa yako mwambie, tamka kwa maneno. Kama walikuja kwa maneno, naligeuza kwa maneno. Yesu alipogundua kwamba aliyekuja ni shetani, anamletea maneno ya kumwangusha, na yeye akageuza kwa maneno yale yale. Na hata siku ya leo najua kuna watu walikutamkia mabaya. Leo nimesimama hapa kama kuhani, yale maneno yanarudia wao kwa jina la Yesu.
Yesu. Yale maneno yanaenda kwao kwa jina la Yesu. Iwe ni jirani yako itamka mabaya, Bwana amenituma asubuhi ya leo ya kwamba yale maneno tuyapeleke kwao, yale maneno tuyapeleke kwao. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Bwana anasema kwenye Isaya 54:17, anasema hata kama wakiinuka kwa ndimi zao, wewe utasimama na kuhukumu zile ndimi zao. Bwana ashuki na kuhukumu maneno yao, bali wewe unainuka na hukumu yale maneno. Walikuja kwa maneno.